Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Info, na tunaendelea na updates zetu za kila siku na tunagusia eneo la usajili dirisha kubwa, na leo tutakwenda kugusia katika eneo la klabu ya Yanga. Yanga kwa sasa wako kwenye usajili mzito na usajili mkubwa na wanaendelea kusajili vyuma tu. So unachotakiwa wewe ni kuendelea kusubscribe hapa kwa ajili ya kuwa unapata updates za mchezaji mmoja mmoja wa kimataifa ambaye amesajiliwa au amejiunga na klabu ya Yanga. Tukianzia hapa, Yanga imekamilisha usajili wa mchezaji mmoja kutokea DR Congo, si mwingine huyu ni Onoya Sangana Cheve ambaye anakipiga kule katika klabu ya AS Maniema ya nchini Kongo. Nyota huyo aliyejiunga na Maniema Julai 28, 2022, kwa sasa anaachana na klabu hiyo ya Maniema na kwenda kujiunga na hawa wanajangwani Yanga Sports Club. Kwa sasa mchezaji huyo pia ana umri mdogo, bado ana miaka 21. So na bado atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuendelea kucheza boli, na hasa akiwa na kiwango kizuri ataendelea sana kucheza kwenye timu tofauti tofauti kama atakuwa pia na kiwango kizuri. Na lengo kubwa la Yanga kumsajili mchezaji huyu Onoya Sangana, wanahitaji atue pale katika klabu hiyo ya Yanga kwenda kuungana na Max Nzengeli kwenye eneo moja hivi, wakaweze kutengeneza combination nzuri na kuhakikisha Yanga inapata pointi 3 kila mechi. Naam, Yanga kwa sasa tunafahamu wamemaliza ligi wakiwa mabingwa kabisa na wamechukua makombe tofauti tofauti. Sasa wanaongeza nguvu katika klabu hiyo, na hicho ni chuma ambacho kinakwenda kutua pale bwana, kinaitwa Onoya Sangana. Lakini pia Onoya Sangana anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini ukiachilia mbali pia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji. So wamepata mtu mmoja anayecheza nafasi mbili tofauti, so unaweza kaona ni wamelamba dume. Sasa ningependa pia kupata maoni yako kwa detail nilizokusogezea hapo za mchezaji huyu Onoya Sangana. Je, unadhani akifanikiwa kutoka katika klabu ya Yanga pale, unadhani ni faida gani wataipata? Hebu dondosha comment yako hapo chini na endelea kusalia kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha tu haupitwi na taarifa mpya za usajili. Baki na mimi kwa taarifa zaidi.